Ambaye unatushindia, wewe ndio ambaye Mwokozi mwana Mungu umetuamsha. Wengine hawakuwezeshwa, wamelala, lakini wewe umetutia nguvu. Tuko mbele za uso wako. Ee Yesu, inuliwe, pewe sifa. Asante Yesu, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Baba. Asante Yesu, wewe ni wa faraja, wewe ni wa amani, wewe ni wa uzima. Unatawala Yesu, uinuliwe, pewe sifa milele. Tukapungue, wewe ukaweze kuongezeka. Asante Baba. Hakuna aliye kama wewe, hakuna. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu, hakuna Mungu aliye kama. Imba hakuna aliye sema hakuna aliye imba hakuna aliye hakuna, hakuna, hakuna. Wasema hakuna aliye hakuna aliye.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo ni Jumatano nyingine tena, Mungu ametuleta, ana neno tayari
So it's another Wednesday. God has gathered us. He has our word already
la kutusongeza karibu na mkutano.
to move us close to the crusade in his servant to speak to us.
Amempa mtumishi wake anene nasi. Sisi tuwe tayari kumsikiliza mtumishi wa Mungu.
Let's be ready to listen to the servant of God.
Maneno anayopewa yeye, yeye njaa yake ni kutupa sisi.
The words he's given, his hunger is to share unto us.
Kwa hivyo tuwe na ile njaa ya kumsikiliza,
So let's be hungry to listen to him,
tuwe na ile njaa ya kumpokea,
and be hungry to receive him, and be hungry
tuwe na ile njaa ya kumpa masikio yetu, mawazo yetu, nia zetu, tumsikilize.
to lend him our ears, all our thoughts, all our mind. We listen to him because the words he had don't come from his own soul.
Maana maneno alionayo hayatokani na nafsi yake, yanatoka kwa Mungu wa
They come from God of
mama mwanzilishi katika mtumishi wake.
the founder mother in his servant.
Atanena na sisi, atatuambia kila neno Mungu analompa yeye, hatunyimi, anatupa tu.
He'll speak to us and tell us every word God is giving him. He doesn't deny us. He gives us freely.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tuwe tayari mahali tulipo kumsikiliza yeye.
So let's be ready wherever we are to listen to him.
Yuko tayari kutuambia kila neno Mungu wa mama mwanzilishi ambalo amempa jioni ya leo.
He's very ready to tell us every word God of the founder mother has given him this evening.
Kwa hivyo bila kumpotezea wakati, naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema.
So without wasting his time, I ask you bow down our heads that to give him a chance early.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa upendo wako mkuu. Asante Mungu wa mwanzilishi kwa kumjalia mtumishi wako Bwana kunena kila neno ambalo Mungu wa mwanzilishi unampa. Nasi twakushukuru kwa kumjalia kulipokea lile neno analotupa Bwana. Ninakushukuru jioni ya leo kwa ule ujumbe ambao umempa tayari kwa ajili ya maisha yetu Bwana. Naifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo, neno laja pale pale.
Therefore, settle wherever you are. The word is coming right there.
Kila mtu achukue lilio lake, kila mtu achukue kilicho chake, maana ndicho kitakachokufaa.
Everybody to take what belongs to him. Everybody to take what belongs to him. Because that is what will benefit you.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene nasi, utuambie kila neno Mungu wa mama mwanzilishi aliyokupa.
Welcome the servant of God. You talk to us and tell us every word God of the founder mother has given you.
Karibu sana.
Welcome so much. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Je, mko wazima tena mna amani?
Are you all right and having peace?
Namshukuru Mungu wetu kwa kutuleta pamoja jioni ya leo.
We thank our God for bringing us together this particular evening.
Mungu wetu atupendaye ametulinda tangu Jumatano ni Jumatano tena.
Our God who loves us. He has secured us from the other Wednesday to this Wednesday again.
Ile tulikuwa nao Jumapili, tumejaliwa tena kufika Jumatano ya leo.
For those who were together on Sunday, we've been enabled again to attend this Wednesday.
Haleluya.
Hallelujah.
Furaha kubwa kwa usalama huo na ulinzi huo
So great joy. The safety and the security
tukiwa safarini.
while traveling.
Kwa safarini.
While traveling.
Ili uokoke mtu kila saa jione hujajua kitu.
For you to be saved every time, feel you know nothing.
Mmoja akaenda kwa Bwana Yesu akamwambia, Bwana ukitaka waweza kunitakasa.
One went to the Lord Jesus and told him, Lord, if you will,
Bwana ukitaka waweza kunitakasa.
you can cleanse me.
Na najua mimi ni mwenye dhambi, sifai kitu.
Because he knew he was a sinner. I'm totally nothing.
Ni Mungu atake.
It's only God to want.
Ni rehema zake tu zishuke.
It is his mercies to descend.
Ni rehema za Mungu tu zinirehemu.
Only God's mercies to be merciful unto me.
Ndio. Amen. Amen.
Amen.
Akasema, Bwana ukitaka.
He said, Lord, if you want.
Bwana ukitaka.
Lord, if you want.
Hallelujah.
Hallelujah.
Maana anajiona mimi sijafika bado.
Because he felt he had not attained yet.
Lakini ajionaye amefika, basi yeye atakuwa na kwa nini nisiokoke hapa?
But to one feeling he has attained, so he'll be questioning why.
Na kwa nini nisiokoke hapa?
Why shouldn't I be saved here?
Na kwa nini nisipate lile?
Why shouldn't I attain this?
Lakini yeye akasema, Bwana ukitaka.
But he said, Lord, if you want.
Yesu akamwambia, nataka, takasika.
Jesus said, I want. Be thou cleansed.
Akapona ugonjwa wake, akaondoka.
He recovered from the disease. Then he left away.
Ombi la kushuka chini hilo.
A prayer of humility.
Kwa hivyo hata mimi leo sio mhubiri wa leo.
So I too am not the preacher of the day.
Mimi nami huwa napenda kusikiliza sana.
I also like listening a lot.
Kuna mhubiri yuko na Mungu ametia neno lake kinywani mwake.
There's a preacher right here. And God has put his word in his mouth.
Mimi hupenda kusikiliza.
I normally love listening.
Nikisikia mwingine nasikia kupata nguvu za kwenda mbele.
When I listen to someone else, I get the strength to move forward.
Ndio leo jioni hii hata mimi sio mhubiri.
That's why this particular evening, I'm also not the speaker of the day.
Mhubiri yuko na Mungu amemtayarisha.
The preacher is there. And God has prepared him.
Neno liko tayari la wewe na mimi, kama mzee alivyosema, la kukutoa ngazi ile akupeleke ngazi nyingine.
The word is ready for you and I, as the elder said, to move us to another level.
Kama utajaliwa kupokea na kusikiliza, pokea moyoni mwako.
If you'll be able to receive and listen, and receive in your heart.
Amen.
Amen.
Maana chuo kinasema ni heri kusikia
Because the Bible says it's better to hearken than being a speaker every time.
kuliko kuwa mnenaji kila saa. Maana kusikia kunaleta imani.
Because listening brings faith.
Ndio na mimi hupenda kusikiza ili nipate imani.
That's why I normally like to listen so that I may get the faith.
Kwa hivyo Mungu yuko tayari pamoja nasi.
So God is ready together with us.
Roho wa Mungu yuko pamoja nasi.
The Spirit of God is together with us.
Fungua moyo wako ndani na masikio yako, hutatoka kitupu jioni ya leo.
Open your heart in and all your ears. You won't leave this place in vain this particular evening.
Mungu ana kusudi kwako na kwangu, maana Roho ndiye afanyaye kazi.
God has a purpose towards you and I. Because it is a spirit working.
Haleluya. Na kinachookoa mtu ni imani yake.
Hallelujah. What saves somebody is his own faith.
Juzi usiku kuamka jana, ndugu mmoja akapiga simu,
Yesterday night, one brother called.
anasema, Pastor, naambia ndio, mke wangu yuko hapa, nimemleta kwa wataalamu ajifungue, nguvu hakuna, amelegea, hakuna nguvu.
He says, Pastor, yes, my wife is here. I brought her to the experts. There's no breath to breathe. She's so lazy and weak.
Wanasema wampeleke theater, lakini nimewaambia ngojeni kwanza.
They said they take her to the theater, but I told them to wait first.
Nimewaambia wangoje nipige simu kwanza.
I've told them to wait, then I call you first.
Sasa watakaje?
How do you want?
Kwa naomba uombe.
I was asking you to pray.
Haya, funga macho, fungeni macho.
Now close your eyes.
Tukaomba.
We prayed.
Baada ya saa moja anasema walipeleka wakati ndio wanapita pita za huku kutaka kufanya operation, huu nguvu zikaja, huu mwana akatoka.
After 1 hour, they said they took her. At a time they wanted to operate, the power came. The child was born. Yeah.
Kwa hivyo hata kisu kufanya kazi akasema hapana.
So she was not operated.
Ni imani yake hii.
That was his faith.
Kinachofanya kazi ni imani ya mtu.
What works is somebody's faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Ishara zinafuatana na wale waaminio.
The signs will follow those who believe.
Kwa hivyo jioni ya leo, je, mko tayari kusikiliza?
So this evening, are you ready to listen?
Amen.
Amen.
Utoke hapa kitupu, maana aliyekuleta ni Mungu.
You won't leave this place in vain because whoever brought you is God himself.
Karibu pastor.
Welcome, Pastor.
La Bwana Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Mungu wetu ni mwema.
Our God is good
Ndani ya mtumishi wake ametuleta pamoja, maana ana kusudi jema jioni ya leo.
in his servant. He has brought us together because he has a good purpose this evening.
Mtumishi wa Mungu, nashukuru kwa nafasi hii.
Thank you, servant of God, for this chance.
Ndugu zangu, mimi sina mengi, nikushuhudia machache tu yale ambayo Mungu wa missionary anatenda au alitenda na anaendelea kutenda na ataendelea kutenda maishani mwangu.
Brethren, I don't have much with me. Testifying briefly, whatever God of missionary does and is still doing in my life.
Maana huyo ndiye Mungu.
Because that is God.
Huyo ndiye Mungu tuliyemngoja.
That is God whom we waited for.
Mimi nilikulia Pefa,
I grew up in Pefa.
dunia sikuijua.
I never knew the world.
Na katika kanisa hilo nikawa natamani sana.
And in that church, I really desired.
Yaani niko hapo tena nasikia nina njaa.
I was there but still hungry.
Niko hapo tena nasikia nina njaa.
I was there but still longing.
Mungu ni mkuu sana.
God is so mighty.
Ndani ya missionary nikasikia habari za missionary nikiwa hapa Mombasa,
In missionary, I heard about missionary while right in Mombasa.
na ikawa ni kusudi kweli niingie katika wokovu wa kufundishwa dhambi.
And it was a purpose truly. I get to salvation to be taught about sin.
Amen.
Amen.
Hii injili ya missionary ilinishangaza sana.
The gospel of missionary really surprised me so much.
Basi nikiwa pale Mombasa nikawa na mama mzazi anateseka.
So in Mombasa, I had my mother really suffering.
Alikuwa na ugonjwa wa mamimba
She had a sickness with her for 4 years.
miaka 4. Akienda kwa huyo mhubiri wetu, yeye anamwambia mimba gani?
Going to our preacher, he used to tell her which pregnancy.
Hata mnyama mwenyewe hakai miaka hiyo.
Even an animal can't stay for all these years.
Mzazi anamwambia ndio maana nimekuja unisaidie, maana hata nami nimezaa lakini sijaona haya nionayo.
My mother could say, that's why I've come here, you help me. Because I also have children, but I've never seen such a cases with me.
Sasa tukiwa hapo Mombasa,
So right in Mombasa,
baba mjomba yake
the uncle now
akaja kule kwetu,
came to our home.
akaelezewa habari za mama na baba.
And she was told about the report of my parents.
Mjomba akasema, kuna mtu wa Mungu Mariakani, Mzee Elisha.
My uncle said, there's a man of God in Mariakani called Elisha.
Mambo haya si kitu, mkienda naombewa napona.
This is nothing totally. When you go unto him, he'll pray for them, he'll be healed.
Baba akamwambia, lakini hawakujui.
My father told him, but they don't know you.
Akasema mwanao hata kama hajasoma akafika mbali, lakini vile vibao vile anaweza kusoma.
He said, even if your child has not gone to school, but at least he can read something.
Akishuka stage na ashike njia tu afuate kama anaenda Nairobi,
Down to the state, let him go straight.
atakuta kibao katika mkono wa kulia kimeandikwa Miracle.
He found a billboard on the right hand, written miracle.
Waingie hapo, uponyaji wa mama yake uko hapo.
You get in there. His mother's healing is there.
Basi huyo babu akatamka hivyo.
So he uttered that way.
Basi tukawa tumeenda Bokole mara mbili.
So he had gone twice.
Wakati huo kanisa liko Bokole.
That time that the church was in Bokole.
Tukienda ni mchungaji ndiye mhubiri.
Going there, we heard the shepherd of the Lord.
Tukienda mchungaji ndiye mhubiri.
Going there, the shepherd of the Lord was a preacher.
Alikuwa mzee wa kanisa.
He was a church elder.
Hatukuelewa mgeni ukienda ni mpaka upelekwe kwa mhubiri, ujulishwe kwa mhubiri.
We never understood that there's a protocol to be taken to the preacher, maybe taken to the preacher.
Sisi tulikuwa tuabudu tunatoka.
We used to worship and leave.
Amen.
Amen.
Basi tukaja.
So we came.
Tulipokuja tukaambiana,
We told each other, okay, because we found him at the gate here.
maana tulimkuta hapa kwa geti hapa. Mama akasema, ni yule mhubiri wetu.
My mother said, it's our preacher.
Tukasema kikwetu.
We talked in a language, yet he was hearing.
Kumbe anasikia. Anasema, mnasema mimi ni mhubiri wenu?
He says, do you say I'm your preacher?
Mliniona wapi?
Where did you see me?
Tukamwambia Mwagosi.
We told him in Mwagosi.
Nini Bokole.
Bokole, that is.
Na mbona sijawaona?
And why? Haven't I seen you?
Tukamwambia lakini tumekusikiza mara mbili.
We told him we listened to you twice.
Haya, akatukaribisha.
We welcomed.
Kulikuwa kuna viti pale mbele, kulikuwa kuna nyumba na viti vya simiti kule.
We had some cemented floor down here.
Tukapelekwa pale kidogo hivi, akaja akaitwa mama.
We were taken there. After a little while, my mother was called.
Amen.
Amen.
Akaja akaketi na yeye.
He came. He came and sat with her.
Nilimsubiri kwa masaa mawili.
I waited for her for 2 hours.
Basi mama akashuhudiwa mpaka akaelewa, akaombewa.
So my mother was testified to till she understood and prayed for.
Nikamwona anatoka na furaha nyingi sana.
I saw her living with the joy.
Nikamwambia mama, umeombewa?
I told her, Mama, have you been prayed for?
Asema mimi nina hakika hapa ndipo nimepata uzima wangu.
She says, I'm certain
Yale maneno sijasikia,
I've got my healing here.
yale maneno ambayo nimeambiwa sijayasikia.
What I've been told, I have never heard before.
Hapa ndipo kuliko na uzima wangu.
This is where my healing is.
Tukarudi, hatukukaa sana, tukaenda nyumbani.
Then we went back. We didn't stay for long, then we went back home.
Tukifika hapo hili kanisa la Miracle nalo limeingia kwetu.
Getting there, Miracle Branch was in our village too.
Basi tukaanza kuabudu, tukaendelea, wahubiri wanakuja, mafundisho ni yale yale.
So we started worshiping and continued. The preachers used to come, teaching the same.
Sisi tunashangaa.
We were surprised.
Wakati mwingine mama anasema leo huyu mhubiri ame maneno yangu yote.
Sometimes my mother could say, the preachers talked about me totally.
Amen.
Amen.
Sasa akawa mama hawezi kusongea jikoni, hawezi kila kazi, hawezi.
So my mother could not be moved to the kitchen. She could not work anyhow.
Ni mimi niko naye pale.
I was the one next to her.
Siku moja nikaamuka, nimepika chai, nimembandikia maji ya kuoga, nikamwekea bafu, nikamfuata kumuita aende aoge.
One day, I woke up, prepared tea, and gave her some water to shower. I followed her to call her and wash herself.
Nikamwamsha mama.
I woke up my mother.
Alipoamka akaketi kitandani.
She woke up and sat on the bed.
Nikiangalia lile tumbo, hakuna tumbo tena.
Looking at one cent. No, the stomach was no more there.
Nikamuuliza mama, umefanyikaje?
I asked her, Mama, what has happened unto you?
Akasema kivipi?
She said, what is it?
Mbona lile tumbo hakuna tena?
The stomach is no more with me.
Hata akagutuka akajiangalia.
She was surprised and looked at her stomach.
Ah, ni kweli mwanangu haliko.
Truly, it's no more swollen.
Akaondoa blanketi kuangalia kama amevuja kitu chochote.
She removed the blanket. If there's anything out, my mother never heard anything.
Mama hakuvuja chochote. Ikawa hivyo, ni mzima, ni mzima mpaka leo.
That was the healing even today.
Mama akawa mzima kwa jina la Yesu.
She was well in the name of Jesus.
Kwa Mungu huyu wa ajabu wa missionary.
In this wonderful God of missionary.
Ndugu zangu, hapa ni hakika, hakuna kubahatisha.
Brethren, it's so certain. There's nothing like guessing here.
Hapa kuna Mungu, kuna Mungu.
In this area. There is God here.
Hata leo yuko ndani ya mtumishi wake, na kazi ni zile zile, bado hajabadilika.
Even today he is in his servant. Still clapping the same. He has not changed.
Mungu hajabadilika.
God has not changed.
Basi ndugu zangu, nikawa hivyo ndivyo mimi nimeingia Miracle.
So brethren, that was for me. I had got to Miracle.
Nikaanza kusikiliza, nikaanza kusikiliza, nikafurahia, nikapenda.
I started listening and started listening. I was so happy. I really loved.
Nilikaa mwaka mmoja katika imani ya Miracle, alafu nikaja kuhubiri.
1 year in Miracle, then I came to preaching.
Amen.
Amen.
Hata nilipoambiwa missionary anakuita kwenda kuhubiri, nikasema mimi ni mgeni na hata sielewi lolote.
When I was told missionary is calling you, I said, I'm still a stranger here. And even I don't understand anything here. No.
Mzee Mnyambo ameniambia anakutaka.
Pastor Mnyambo says, missionary is calling you.
Basi Mungu akanisaidia.
So God helped me.
Baba akakataa, akasema sijaona msichana ataenda kuhubiri.
My father denied. He said, I've never seen a girl going to preach.
Nikamwambia basi baba, kama hujaona utaona kwangu.
I told my father, if you've ever seen, you'll say in me.
Akasitasita, lakini nikaamua.
He hesitated, but I decided.
Akawa baba anaishi Mombasa, mimi nikaja nikaanza kazi ya Mungu.
My father was living in Mombasa. I came and started ministering.
Nikuja nikakaa Jumapili moja, Jumanne
I come staying one Sunday. Tuesday,
mtu wangu nilienda naye kwa Injili ni Pastor Fen.
I used to go with Pastor Fenny for the gospel.
Ndio nilienda naye Mtwapa katika interview.
That is the one I went to with Mombasa, Mtwapa for the interview.
Sijui kama alisahau, lakini yule ndio mhubiri wangu aliyeniingiza kwa Injili.
I don't know whether she has forgotten, but that is the person, the preacher who got me to the ministry.
Amen.
Amen.
Basi nikaenda akahubiri, kaniambia nifunge ibada, kaniambia tusaidiane mashauri.
So I went, she preached, and told me to close the service, and we helped each other for the council.
Mimi sijui, kumbe vile nina mtu ananiangalia.
I never knew. Yet that way, there was one monitoring me.
Niliporudi kamwambia missionary hilo iko sawa.
When we came back, she told missionary, I'm okay for the gospel.
Kanisa langu la kwanza likawa ni Samburu.
My first church was in Samburu.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo ndugu zangu, Mungu ndiye huyo huyo.
So brethren, God is the same.
Mungu wa missionary hajabadilika na hawezi kubadilishwa na huwezi kumgeuza.
God of missionary has not changed and will never be changed. And you can't change him.
Ni wewe uamue, ugeuke, uje kwa yale ya Mungu wa missionary akupe mema yako.
It's upon you to decide and change and come to God of missionary so that he may give you good things.
Unayachelewesha mwenyewe, lakini mema yako yako, amani yako iko, furaha yako iko.
You are delaying them yourself. But your good things are there. Your peace is here. Your joy is here.
Unachelewesha mwenyewe kwa sababu ukubaliani na roho Wa Mungu ndani ya mtumishi wake.
You are delaying yourself because you don't concur With the Spirit of God in his servant.
Nimewaambia mimi sina mengi, nashuhudia kidogo tu.
I've told you I'll be brief. I'll testify briefly.
Mengi nitayapata wapi?
Where will I get much from?
Maana tuna mtu wa Mungu.
Because you have the man of God here.
Yeye ndiye ana mengi ya kutufundisha na kutuhubiria.
He is the one with the plenty to teach us and preach unto us.
Naomba tusome kitabu chetu cha Yohana,
Let's read Book of John,
kitabu cha Yohana
John
15 mlango kifungu cha 7.
15, 7.
Tuanzie hapo.
Let's start from there.
Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa.
If ye abide in me and my words abide in you, ye shall ask what ye will, and it shall be done unto you.
Hivyo ndivyo Mungu asemavyo.
That's what God says.
Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote lile mtakalo, nanyi mtatendewa.
If you abide in me and my words to abide in you, pray anything you will, and it shall be done for.
Kuna kukaa kwa Mungu, lakini likalo ndani mwako ni lingine.
There's abiding in God, but what is abiding in you is different.
Kuna kuja kwa Mungu, lakini lile ndani mwako ni lingine.
There's coming to God, but what is present in you is totally different.
Lakini yeye anatuambia, Biblia inasema, mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo, nanyi mtatendewa.
But he says, the Bible says, if you abide in me and my words to abide in you, pray anything you will, and it shall be done for you.
Utashangaa, mbona mimi sitendewi?
You'll be surprised, why is it not done unto me?
Kwa nini mimi sipati?
Why don't I receive?
Uko kwa Yesu kweli au uko kwa Mungu huyu wa missionary, lakini maneno yanayokaa ndani mwako sio yale ambayo yako ndani mwako.
You are in Jesus truly, or maybe you are in God of missionary here, but the words abiding in you are not what are present here.
Injili ya missionary inasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi.
The gospel of missionary says, confess your faults one to another.
Amen.
Amen.
Anasema mtumikieni Bwana Mungu wenu.
He says, serve the Lord thy God.
Hili halikai ndani mwako, hili haliishi ndani mwako, hata hushughuliki nalo.
This doesn't abide in you. It doesn't reside in you. You are not even bothered by.
Utakuta una bidii ya kuomba, una bidii ya kuombewa, kudai kuombewa, lakini hutapata.
You will find you are diligent to pray. You are diligent to be prayed for and demanding for prayers, but you will never obtain.
Hutapata kwa sababu uko kwa Mungu na neno la Mungu au maneno ya Mungu hayakai ndani mwako.
You will never obtain because you are in God and the word of God, or maybe the words of God, are not residing in you.
Unaweka ya babu yako, unaweka ya kikwenu,
You keep your grandfathers, you keep your native issues,
unaweka ya wazazi, unaweka ya waganga ulivyokuwa ukienda kwa waganga.
you keep your parent affairs, you keep the physician's issues. When you are told you go to the physician, but the Bible says, when you abide in me and my words to abide in you, now pray anything you will.
Lakini chuo cha sema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo. Ombeni lolote mtakalo, nanyi mtatendewa.
Pray anything that you want, and it shall be done unto you.
Mtatendewa na nani?
Who will do for you?
Na yule Mungu ambaye mnakaa ndani mwake na maneno yake yanakaa ndani yenu.
By God whom you abide in him, and his words abiding in you.
Ombeni lolote mtakalo.
Pray anything you will.
Soma tena.
Read again.
Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa.
If ye abide in me and my words abide in you, ye shall ask what ye will, and it shall be done unto you.
Unaweka maneno ya nani moyoni mwako?
Whose words do you keep in your heart?
Umejaza maneno ya nani?
Whose words have you filled in your heart?
Moyo wako unakosa la Mungu.
Your heart is not keeping the word of God.
Moyo wako hauweki la Mungu. Umeweka maneno ya nani ambaye yanazuia maombi yako, yanazuia kufaulu kwako, yanazuia kushinda kwako?
Whose words have you kept in your heart that is hindering your prayers and hindering your prosperity and hindering your victory?
Unaweka maneno ya nani moyoni mwako?
Whose words are you keeping in your heart?
Maana maneno ya Mungu tunayofundishwa ni ya kweli na yanaokoa na yanaponya.
Because the words of God that we are taught are very certain healing and saving.
Lakini unakuta unatoka kwa hayo, wewe unaamini kikwenu, unaamini tabia ya asili, unaamini yale ya daktari wako, badala ya kuamini la Mungu, badala ya kuamini la Mungu.
But you find you live the same, then you believe in your native habit. You believe in the native habits. You believe in your doctor's words instead of believing the word of God. Instead of believing the word of God.
Mungu huyu wa missionary, mimi kazi zake zanishangaza maishani mwangu.
God of missionary here. His works are so marvelous in my life.
Utengeneze dhambi, ukiombewa unapata, maana yako ndani mwako na yeye na wewe mwenyewe uko ndani ya huyo Mungu.
I meant sin. When you're prayed for, then you receive. Because they are abiding in you. And you're also abiding in God.
Kwa nini ukose?
Why should you fail?
Kwa nini ukose?
Why should you miss?
Ndugu zangu, mkutano unakuja.
Brethren, the crusade is forthcoming.
Kubali kukaa kwa Mungu na maneno ya Mungu yakae ndani mwako, maana yamefichwa ndani ya mtumishi wa Mungu.
Accept to abide in God and God's words to abide in you, because they are hidden in his servant.
Atanena vile ambavyo hajanena mtu wa Mungu.
He'll speak like never before.
Jiweke tayari, jitayarishe kusikiliza la Mungu ambalo limetayarishwa.
Be ready and prepare yourself to listen to the word of God that has been prepared.
Naomba tusome Mithali 13:13.
We read Proverbs 13:13.
Ukiliweka la Mungu moyoni, maana wewe mwenyewe uko kwa huyo Mungu,
Once you keep the word of God in your heart, because you also abide in God himself, you are in that God, and you believe in him, God, and you love that God, and his words are abiding in you.
uko kwa huyo Mungu na unaamini huyo Mungu na unapenda huyo Mungu na maneno yake ndiyo yaliyo ndani mwako. Unaombewa na unapata, unauliza na unapata.
You will be prayed for and receive. You will ask and receive.
Amen.
Amen.
Tusomee tena hapo.
Read for us.
Kila adharauye neno hujiletea uharibifu, bali yeye aogopaye amri atapewa thawabu.
Whoso despiseth the word shall be destroyed, but he that feareth the commandment shall be rewarded.
Kila alidharauye neno anajiletea uharibifu, lakini yule aogopaye amri,
Everyone who despises the word shall be destroyed. But one fearing the commandment, everyone despising the word,
kila anayelidharau neno, utawekaje la Mungu moyoni?
how will you keep the word of God in your heart?
Na utakaaje kwa yale ya Mungu?
And how will you abide in the word of God?
Na wewe hata ya mzazi hukuyaweka, hukuyajali, hukuyasikiliza, hukuyapenda, hukuyataka, hukuyafuata.
And you never kept your parents' words. You never cared and listened to. You never loved and wanted totally. You never pursued them.
Utafuataje la Mungu?
How will you follow the word of God?
Utawekaje la Mungu?
How will you keep the word of God?
Na ulidharau ya mzazi na ulikataa ya mzazi.
And you despised your parents' issues. You rejected your parents' words.
Biblia inasema kila anayelidharau neno anajiletea uharibifu.
The Bible says, anyone despising the word shall be destroyed.
Amen.
Amen.
Unajiletea uharibifu kila anayedharau neno.
You are destroying yourself. Everyone despising the word.
Mzazi alikuonya, mzazi alikwambia maneno, mzazi alikwambia enenda hivi, mwanangu sitaki hivi.
A parent warned you. And your parent told you words. And your parent directed you. My child, I don't want this.
Hukuwa na nafasi ya kumsikiliza mzazi, ukadharau neno ambalo Mungu anasema mwana na mheshimu baba na mama.
You never had a chance to listen to your parent. You despise the word that God said, let the child obey the parents.
Hilo ni la Mungu.
That is of God.
Wewe ukadharau.
You despised.
Ulijiletea nini maishani mwako?
What came to your life then?
Ulijiletea nini?
What came to your life then?
Ulijiletea nini katika maisha yako kwa kudharau neno, maneno ya mzazi ambayo ungeyasikia hata leo lingekuwa la Mungu nalo lapata nafasi,
What did you bring to your life in your own life? Through despising the word, the words of your parents that you would have listened to, even today, the word of God could be getting a chance to.
unalisikiliza na unalifanya.
You listen and commit and execute.
Maana uliweka la mzazi ambaye Mungu naye anasema mheshimu.
Because you kept your parents' words that God also says you honor him.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu alisema kila anayelidharau neno, anasema ndani ya Daudi, anajiletea uharibifu.
God said, everyone despising the word, he speaks in David. He brings himself the destruction.
Unaombewa hutapata.
You are prayed for, you won't receive. You are prayed for, you'll never receive anything.
Unaombewa hutapata.
You are prayed for, you'll never receive.
Unaombewa hutapata. Kumbe kuna neno ambalo limefichika, ambalo ni la mzazi, ulilikataa, ulilidharau.
Yet there's a word that is hidden, that is of your parent, you rejected and despised.
Leo una hali mwilini mwako, maishani mwako, unataka ikuondokee, lakini ulijiletea mwenyewe.
Today you have a condition in your body, in your life, you want it to go away, but you brought it yourself to your body.
Amen.
Amen.
Ulijiletea mwenyewe.
You brought it yourself.
Mimi mzazi mama alikuwa akinipangia kazi.
My mother used to give me some duties.
Ananipangia kazi.
She gave me duties.
Siku moja nakumbuka akaniambia, mwanangu, usage unini, utwange, usage, uteke maji, utafute mboga.
One day I remember, she told me, my daughter, you pound the maize and mill, again fetch the water and seek for the radish.
Nikafanya hivyo.
I did the same.
Nikatwanga, kachukua ndoo yangu naenda kwa maji.
I pounded, took my bucket for the water.
Nilipokuwa naenda kuteka maji, ninapitia kwa baba mkubwa.
When I was going to fetch the water, I was passing by my uncle's place
Tulikuwa nao Pefa.
that we were together in Pefa.
Nikawasalimia.
I greeted them.
Huyu mama akaniambia karibu chai.
This mother told me, welcome for tea.
Nikamwambia mama, sitakunywa chai.
I told her, Mama, I won't take tea.
Mimi nimepewa kazi na hivi nimemaliza moja, bado zingine sijazimaliza.
I've been given some duties, and right now I'm done with one. I still have the rest to do.
Amen.
Amen.
Basi yule mama akatoka.
So the mother left.
Akatoka hapo nje.
She got out.
Kwa nini ukakataa chai?
Why are you denying my tea? No.
Mimi nataka nimalize kazi zangu mapema.
I want to finish my duties early.
Kazi gani?
Which duties?
Nikamwambia nimeambiwa nitwange na hivi nishamaliza.
I've been told to pound. I've pounded already.
Nimeanika mahindi yangu.
I've dried my maize right now.
Sasa naenda kuteka maji, nijaze dramu langu, alafu nije nisage, nitafute mboga.
So I'm going to fetch water. I fill my drum. Then I come and mill the maize and seek for the radish.
Yule mama aliniambia, mimi nasikia uchungu sana vile mama yako anakutesa.
The mother told me, I'm so bitter. How your mother is afflicting you.
Kazi ni za nyumba yake, lakini amekuachia kazi zake zote.
The works for her house. But she has assigned you everything to do.
Amekuachia kila kazi.
She has assigned you every duty.
Mimi nasikia vibaya.
I feel so envious.
Mimi nasikia vibaya.
I feel so bad.
Kwa nini mamako anakutesa hivi?
Why is your mother afflicting you this way?
Amen.
Amen.
Kwa nini Mama anakutesa?
Why is your mother persecuting you?
Hizi ni kazi zake, anakupangia alafu yeye anaondoka.
These are her duties she's assigning for you.
Mimi nikipewa mtoto wangu wa kike, yeye alizaa wavulana watupu.
When I was given, she begat boys.
Ningepewa mtoto wa kike mmoja tu, nisingemfanya vile mamako anakufanya.
Would I have been given a girl child, even one, I would not have treated her like your mother is treating you here.
Sasa mimi nasikiliza.
So I listened to her.
Kumbe vile narogeka.
Yet that way I'm being corrupted.
Kumbe vile narogeka.
That way I was being corrupted.
Sasa akaniambia, wewe enda, lakini sifurahi
So she told me, you go, but I'm not happy how your mother is treating you.
vile mamako anakuchukua. Basi nikaenda.
So I went forth.
Ninaenda na tafakari.
I went and meditated.
Kumbe nateswa mimi.
So I'm persecuted here.
Mimi naona ni kazi za nisaidia mzazi, kumbe hata wengine wanaona nateswa.
I feel I'm helping my parent. So I'm being persecuted here.
Sasa nikasema, sasa kama hata watu wanaona nateswa,
So I said, if
watu wanaona nateswa, hata mama mkubwa ni shahidi, sitazifanya zote.
people feel I'm persecuted, even my aunt here bears witness, I'll never do all these duties.
Basi ndugu zangu, nikaanza kuteka maji nikijaza drum langu mpaka likajaa.
So brethren, I started fetching the water and filling the drum till I filled up.
Kasema sitasaga na sitatafuta mboga, maana mimi nateswa.
I said, I won't mill the maize. I won't seek for the radish because I'm persecuted.
Leo nakataa kuteswa.
Today, I don't want to be persecuted anymore.
Unaona, naondolewa kwa neno la mama, nang'olewa kwa neno la mama, najiletea uharibifu sasa, naingia kwa uharibifu sasa, nimeacha la mama.
You see, I moved out from the words of my mother. I'm rooted out from my mother's issues. I'm bringing myself destruction. I'm getting to destruction now. I've forsaken my mother's issues.
Basi nikajaza yale maji nikamaliza.
So I filled the water and finished up.
Nikasema sasa nimemaliza.
I said, so I'm done.
Nikasema ngoja nijaze na mabeseni.
I said, let me fill the basins too.
Nikajaza.
I fill the basins again.
Nikasema ngoja nijaze na masufuria.
I said, let me fill the pans too.
Nikajaza.
I fill the pans.
Lengo huyu mama akija niwe yale nitakayomwambia asadiki.
So that when the mother comes, whatever I tell her, she should be sure with.
Basi nikajaza vile, nikaenda kwa wenzangu kucheza.
So I fill everything and went to play with my colleagues.
Tena sikuwa mtoto hivyo, mtu akufanya kazi hizo si mtoto hivyo.
I was not that young. I was not that young.
Amen.
Amen.
Sasa kidogo nikaambiwa mamako yule.
So, after a little while, I was told, your mother is there.
Nikafuata mama kumpokea.
I followed my mother to at least embrace her.
Akaniambia umemaliza kazi?
She told me, have you finished up the duties?
Nimemaliza mama.
I'm done, Mama.
Oh, haya twende.
Okay, fine.
Basi nilipompokea tukaenda mpaka nyumbani.
So we went back home.
Mama akiangalia nimetwanga
My mother looking around, I've pounded
na nimeteka maji.
and I've fetched the water.
Akagusa debe la unga,
She touched the bucket of flour.
liko vile vile alivyoliacha.
It was still in the same place.
Mbona mwanangu hujasaga?
Why haven't you milled the maize?
Basi nikakuna kichwa nikijifanya nimesahau.
So I scratched my head, pretending I've forgotten.
Nikasema hata nilikuwa na kusaga nisage.
I said, was I to mill the maize?
Basi nimesahau.
So I'm really sorry.
Na mboga, hata mboga pia mimi sikusikia.
What about the radish? I even never listened about the radish.
Nimeingia kwa yale ya mama mkubwa.
I've got to my aunt's issues.
Sikusikia kabisa.
I never listened totally.
Basi vile kumbe najiletea uharibifu ndugu zangu.
So that way, I was bringing myself destruction, brethren.
Nikawa moyoni mwangu nimeanza kazi ya kumdanganya mama.
In my heart, I started lying to my mother.
Akiniagiza kazi kama ni mbili tatu,
When she commands me to do something, 2, 3,
nafanya zingine zingine naziacha.
I'll do some and spare some.
Neno naja kumwambia nilisikusikia,
The word, I'll come and tell I never listened to you saying that.
nimesahau.
I forgot.
Tusomee kinasemaje?
Read for us again the same.
Kila anayelidharau neno anajiletea uharibifu.
Everyone despising the word brings himself destruction.
Mimi nikatolewa kwa maneno ya mama ambaye atanipa heri zangu, ambaye atanifanya niwe mwana mwema kwa mzazi.
I was rooted out from my mother, which was to bless me, which was to make me a good child to my parent.
Nikajiletea uharibifu katika maisha yangu kwa kukataa kuona kumbe mimi nahurumiwa, watu wananiona nateswa.
I brought myself destruction in my own life, rejecting, feeling my mother is good unto me.
Kuna neno ambalo lidharau kwa wazazi wako.
There's a word that you despise to your parents.
Leo utakuta hapa mtu wa Mungu anafundisha, lakini ukitoka huna hayo tena.
Today you'll find right here, the man of God is teaching, but when you leave, you no longer keep them.
Mimi nilijiletea uharibifu huu.
I brought myself destruction.
Nikienda kanisani, nimeingia tayari kanisa hili, nikisikiliza injili, lile la Mungu halikai.
When I go to church, I already go to church. When I listen to the gospel, the word of God doesn't abide in me.
Nikitoka sina, halipo kabisa.
When I get out, I don't have the word anymore. It's no more in me.
Hata nikiulizwa na dada au ndugu ambaye hakuja kanisani, wewe ulienda kanisani Jumapili?
When I'm asked by anybody that never came to church, did you go to church on Sunday?
Nilienda.
Yes, I went.
Mhubiri alifundisha nini?
What did the preacher teach?
Mimi niliingiwa na uharibifu.
Destruction came unto me.
Nitawekaje la Mungu na sikuweka la mama?
How will I keep the word of God yet I kept?
Na mama anamwambia sikusikia, na huo ni uongo.
And I never listened to my mother. And normally it's a lie.
Kawa la Mungu haliwekeki ndugu zangu.
The word of God can't be.
Nikisikia nikitoka kwa ibada hivyo nimemaliza.
When I get out, I no longer have the word in me.
Sikumbuki tena nimefundishwa nini.
I no longer remember what was taught.
Sasa huyu ambaye hakuja akiniuliza,
So when one comes and asks me,
namtumia werevu hivyo hivyo.
I'll be calm.
Nasema mhubiri mbona alihubiri jamani?
I say, what the preacher really preached?
Mhubiri amehubiri.
The preacher has really preached.
Hiyo injili iliyohubiriwa na mhubiri ilikuwa takikana dada wewe ukae hapo sikilize.
The gospel preached. You were to be there and listen.
Ilikuwa ni injili ya ajabu.
It was a very wonderful gospel.
Haya basi mwenzangu nishuhudie.
Now, at least testify to me.
Namwambia dada, mhubiri alihubiri, sikuweka kitu.
I tell her sister, the preacher preached. I never kept anything.
Amen.
Amen.
Sikuweka kitu.
I never kept anything in me.
Lakini Mungu wa missionary alikuja kunijalia.
But God of missionary came to me during the era of missionary, when he was preaching,
Wakati huo wa missionary akihubiri, mimi nikaelewa, nikawa nina njaa.
I understood. I was very hungry.
Mbona mimi siweki la Mungu?
Why don't I keep the word of God in me?
Mbona likihubiriwa nikitoka nje, mbona limetoka?
When I'm preached to, when I get out, why do I get out?
Mtumishi wa Mungu missionary akahubiri laana.
Missionary preached about a curse.
Akasema ulifanya nini huko kwa mzazi wako?
He said, what did you do to your parents?
Ulikuwa na mambo gani kule kwa mzazi?
Which issues do you have to your parents?
Ulikuwa na lugha gani kule kwa mzazi?
Which language do you have to your parents?
Ulikuwa na matendo gani kule kwa mzazi?
Which actions do you have to your parents?
Nikaletewa ule uongo wangu.
My lies were projected onto me.
Nikaletewa vile nilivyokuwa nikimdanganya mama.
How I used to deceive my mother.
Na nikauliza, na ni kwa nini hata niwe na nilidanganya mama vile?
And I was asked why. For me to deceive my mother this way.
Ndipo nikaletewa huyu mama mkubwa.
That's when my aunt was brought next to me.
Kesho yake nikasikia missionary anaingia na skuta yake.
The following day, I had missionary
Nikakimbia kumsalimia.
coming in with a scooter. Then I went to embrace him.
Nikamsalimia, nikamwambia mzee, kwa naomba kukuona kwa ajili ya injili ya jana.
I greeted him and said, Mzee, I was asking to meet you for the sake of the gospel you preached yesterday.
Basi akaniambia enda nitakuita.
So he told me, you go, I'll call you.
Kaenda nikakaa, nikasikia naitwa.
I went and sat somewhere. Then I was called.
Nikaenda.
I went to him.
Nikamwambia nashukuru sana kwa injili ya jana.
I told him, I'm so grateful for the gospel yesterday.
Mimi hata ukahubiri injili tamu nitaisikia, lakini hata usiku hati niombee hilo yanatoka.
However you preach, very good gospel, I listen. But for me to pray upon the word, they'll all go away.
Lakini jana nikaelewa mimi nilijiletea mwenyewe hali hii.
But yesterday, I understood. I brought myself this condition.
Nikamwelezea vile mama mkubwa alivyoniambia.
I told him how my aunt lied unto me.
Missionary akaanza kunifundisha.
Missionary started teaching me.
Akaniambia yule mama kwa mkubwa alikuroga, maana alikuwa na kijicho vile alivyokuwa akimsaidia mzazi, yeye alikuwa hafurahii.
He told me, your aunt totally bewitched you because she was not happy how you used to help your parent. She was not happy with that.
Amen.
Amen.
Alikuwa hafurahii.
She was not happy.
Ulikuwa msaidia mama sana.
You are helping your mother very well.
Yeye akakuroga, akaona unateswa, akakwambia unateswa, maana alikuwa hataki umsaidie mama.
She bewitched you and told you you are persecuted, and told you are persecuted because she never wanted you to help your mother. Sorry.
Kwa hivyo wewe ulikataa kumsaidia mama.
So, you refused to help your mother.
Nikamweleza vile nilivyokuwa namdanganya mama.
I told him how I behaved and lied to my mother.
Akasema ulirogwa, ndio ukajiletea hali hii la Mungu alikai.
He said you are bewitched. That's why you brought yourself. This condition, you don't have the word of God in your heart.
Amen.
Amen.
Basi ndugu zangu, mtumishi wa Mungu akaniagiza, enda uombe vile Mungu alivyokuonyesha.
So, brethren, the servant of God commanded me, go and pray how God showed you.
Umwambie Mungu nisamehe.
Tell God, forgive me.
Sikujua kama napotezwa.
I never knew that I'm misled.
Sikujua kama natolewa kwa mama.
I never knew I was rooted out of my mother.
Basi nikaomba.
So I really prayed.
Wiki ya pili Jumatano akaja akahubiri.
The following week, on Wednesday, he came and preached again.
Nikasikiliza, nikasikiliza.
I listened and listened.
Ibada ikaisha, nikaenda.
After the service, I went.
Usiku nataka kuomba, nikaona yako pale.
At night, I wanted to pray. I saw the words in me still.
Yako pale yale ile injili, yale maneno ambayo nimehubiriwa, nasikia yako ndani mwangu.
The gospel was bubbling in me that have been preached to. I feel they are bubbling in me.
Kesho yake nikarudi kwa missionary, nikamwambia mtu wa Mungu, Mungu akubariki, maana hata jana nilienda nikaomba injili ile ile uliyohubiri, maana ilikaa ndani mwangu.
The following day, I came to missionary and told him, God bless you so much. Because yesterday I prayed the same gospel you preached because it abided in me.
Ilikaa ndani mwangu.
It really stayed in me.
Ilikaa ndani mwangu.
It stayed in me.
Kumbe haya mema yanaondolewa kama wewe ulikataa wema kwa mzazi wako, kule kumsikiliza, kule kutenda vile anataka, kumbe vile unabeba wema.
Yet, these good things are normally taken away if you rejected to be good to your parents, doing what they wanted you to do, so that way you are carrying the good things.
Mimi nikaambiwa mamako anakutesa, mamako anakutesa.
I was told, your mother is persecuting you. Your mother is afflicting you.
Tusomee kila anayelidharau neno.
Read for us. Everyone despising the word.
Uliambiwa uende uchunge, ukaenda ukashika mchezo mingine huko, mifugo ikaingia kwa mashamba ya watu, wazazi wakaletewa kesi, na wewe nao ulipelekwa uende kuchunga, ukaenda ukashika mengine, mzazi akaingia gharama.
You are told to go and shepherd. You went and played in the field. The livestock got to people's fields. The parents got to cases. And you are taken to shepherd maybe. You went and took on your parent got to the cost.
Amen.
Amen.
Ulijiletea nini maishani mwako?
What came to your life then?
Ulidharau mzazi kwa lipi?
Where did you despise your parent?
Ulikataa maneno gani ya mzazi?
Which was from a parent did you?
Ndiyo leo la Mungu halina nafasi.
That's why the word of God doesn't have a chance in you.
Kutaka wataka, lakini halikai.
You like, but it doesn't abide in you.
Kupenda wapenda, lakini washangaa.
You truly love, but you're surprised.
Kila ukitoka uko bure.
Whenever you get at, you are empty.
Kila ukitoka uko Ulifanya nini kule kwa mzazi?
Whenever you get that you're empty, what did you do to your parents?
Mimi niliambiwa mzazi ananitesa.
I was told your parent is persecuting you.
Nikaacha kutumikia mama.
I forsook serving my mother.
Nikaanza kumdanganya.
I started lying unto her and started lying unto her.
Nikaanza kumdanganya. Nikaanza kumdanganya.
I started lying unto her.
Na la Mungu nalo likawa kwangu halina nafasi.
And of God too could not stay in me.
Lakini kinasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo.
But it says, when you abide in me and my words to abide in you, pray anything you will.
Mimi ndugu zangu nilishindwa kuomba.
Brethren, I could not pray.
Nitaomba nini na halikai?
How was I to pray? Yet the word doesn't.
Nitaombea nini? Nitaomba maneno gani?
What was I to pray upon?
Na lililohubiriwa la kuniokoa halijakaa, limetoka.
And the word preached to save me has not stayed. It has gone away.
Kumbe ni hii laana ya mzazi.
Yet it's a curse from my parent here.
Nilivyokataa maneno ya mzazi, nilivyokimbia maneno ya mzazi.
How I rejected my parent. How I fled away from her.
Amen.
Amen.
Soma tena.
Read for us again the same.
Kila adharauye neno hujiletea uharibifu, bali yeye aiogopaye amri atapewa thawabu.
Whoso despiseth the word shall be destroyed, but he that feareth the commandment shall be rewarded.
Ulikataa amri ya Mungu aliyesema uheshimu mzazi.
You refuse God's commandment. Who said you honor your parent?
Ukakataa hiyo amri.
You refused that commandment and flew away from that commandment.
Ukakimbia hiyo amri. Ukawa wewe ni mwana lakini lako ni lako.
You are a child, but on your own.
Wewe ni mwana, wafanya yale unayoyataka.
A child doing what you will to do.
Leo hali ni ngumu.
Today things are not okay.
Maisha ni mabaya.
Life is so bad.
Huwezi kufanikiwa.
You can't prosper.
Mungu anakwambia ulijiletea mwenyewe.
God tells you, you brought for yourself.
Haya ulionayo, unavyojaribu, unavyotaka, unavyopenda, haviwezi kuwa.
What you have right now, how you try, how you want, how you love, can't happen.
Mzazi anakwambia tulia nyumbani.
A parent tells you, stay at home.
Wewe utatoka uende mbali kwenyewe.
You live and go very far.
Alafu ukirudi waingie kwa jirani, ukae hapo.
Then when you come back, you get your neighbor. Stay there.
Ili ukienda kusema nimetoka kwa fulani, wakija wakiuliza sema yeye alikuwa hapa.
So that when you go say, I come from my neighbor here, they'll come and ask and say, he was here truly.
Ukajiletea mabaya.
Then you brought yourself evil.
Hata yale magonjwa yasingekupata, lakini kwa sababu ya kukataa amri ya Mungu, kuheshimu mzazi, kutii mzazi, ukajiletea hayo ulionayo.
Even that sicknesses would not have come unto you. But because of rejecting the command of God, honoring your parents and obeying your parents, you brought yourself what you have.
Ukasema wewe ni werevu.
You said you are very wise.
Mimi nikaona ni werevu.
You thought maybe you are very wise.
Kumbe ni mimi ndio nateseka.
Yet, I was the one suffering.
Au kumbe mimi ndio nitateseka.
Yet, I was the one to suffer.
Na nikasumbuka, na nikahangaika.
And I really suffered. I really wondered.
Hata shuleni.
Even in school.
Hata shuleni.
Even in school.
Acha nikushuhudie ushuhuda wangu.
Let me testify to you.
Hata shuleni nikawa hata masomo hayakai.
Even in school, the studies could not stay in my mind.
Na nilipokuwa niko kwa njia hizo za kuheshimu mzazi, mimi nilikuwa nashika masomo.
And when I was in those ways, honoring my parent, I was very good in school.
Lakini nilipoanza kumdanganya mzazi na kupanga zile kazi zake vile ninavyotaka mimi,
But when I started deceiving my parent and not doing her duties, how I wanted, even in school, they changed, the studies changed unto me.
hata masomo niliyakuta yamebadilika. Nakumbuka mtihani wangu wa mwisho.
I remember my last examination.
Laana ni mbaya ndugu zangu.
A curse is very bad, brethren.
Na ile nalo kushuhudia ndilo hivyo nilivyofanya.
What I testified to is what I did exactly.
Watu wanaomba wapite.
People pray that they may succeed.
Mimi sikuomba hivyo.
I never pray that way.
Mimi nilisema hivi, mimi Mungu wa mbinguni unayesikia maombi, mimi huku kusoma kumenichokesha.
I say this way. God in heaven, who hears prayers, I'm tired with education.
Mimi sitaki nikifanya mtihani nipite.
I don't want to pass my examinations.
Nakumbuka sana vile nilivyoomba kwa ajili ya laana.
I remember very well how I prayed because of a curse.
Amen.
Amen.
Kwa ajili ya laana nilijiletea hali ambazo si za kawaida.
Because of a curse. I brought myself very unusual conditions.
Angalia, naomba nisipite, maana najua nikipita naendelea tena, na mimi sitaki.
Look, I pray that I should not succeed because I know once I succeed, I'll continue again. And I don't want to continue from there.
Nilijiletea hali ngumu kama mtu ambaye amechanganyikiwa kwa sababu ya kukataa amri, heshimu baba na mama.
I brought myself very complicated issues in my life because of rejecting a command, honor your father and your mother.
Nikadanganyika, nikashika yangu, nikashika mambo yangu, nikashika njia zangu.
I was deceived and took my own. I took my own issues. I took my own ways.
Lakini Mungu ni mwaminifu.
But God is so faithful
Ndani ya mtumishi wake missionary aliyempa siri hii, aliyempa injili hii, nashukuru Mungu, mimi nami Mungu akaniokoa na hayo yote.
in his servant missionary who gave him this secret, who gave him this gospel. I really thank God. God saved me from all that.
Amen.
Amen.
Tusome hiyo mithali.
Let's read Proverbs.
Wenye kuhalifu moyoni ni chukizo kwa Bwana, walio wakamilifu katika njia zao humpendeza.
Hicho ndicho changu.
They that are of a froward heart are abomination to the Lord, but such as are upright in their way are his delight.
Laana inakufanya unahalifu yale ya kuokoa.
A curse makes you rebel what is meant to save you.
Hivi hivi ulivyokaa unasikiliza, lakini Kuta moyo wako unahalifu, moyo wako unakataa, moyo wako unapinga.
Right now, as you're seated, you listen. But you find your heart is rebelling. Your heart is denying. Your heart is resisting.
Biblia inasema wenye kuhalifu moyoni ni chukizo kwa Bwana.
The Bible says, those who are fraud in their hearts are really abominated to the Lord.
Na sikutaka kwako, sikupenda kwako, unajikuta wewe ni mtu muhalifu, wa kuhalifu ya kukuokoa, wa kuhalifu lile la Mungu, wa kuhalifu lile la kukuponya.
And it's not your will, it's not your like. You find yourself a rebel, rebelling what is meant to save you, rebelling the word of God, and rebelling the word to heal you.
Wasikia mhubiri ananena, lakini moyo wako nao unahalifu, unakataa, unakataa.
You hear the Spirit, the preacher speaking, but your heart too is resisting and resisting all this and denying all this.
Mimi katika kukataa amri ile nilijikuta niko hapo, na nilipenda la Mungu, nilipenda injili hii, lakini kwa sababu ya kukataa amri ya Mungu, kumtii mzazi, kumheshimu mzazi kwa kila jambo, nikaanza kugawanya, nikaanza kumdanganya, kumbe na halifu ya mzazi.
In denying that command, I found myself right there. And I really love the word of God. I really love this gospel. But because of resisting the command of God, obeying the parent, honoring the parent in every matter, I started dividing this. I started lying unto her. Yet, I was rebelling my parents.
Anaponena sasa mimi natoka, mwanangu fanye hivi, mimi nasema hizo kazi zake tayari.
Whenever I say, now I'm going, my daughter do this, I say those are works.
Basi mle moyoni ananena, lakini nina kule kuhalifu, nina mambo ninanena pale moyoni.
So in my heart, she was speaking, but I was resisting. I was speaking a lot in my heart.
Na Mungu anasema wenye kuhalifu moyoni ni chukizo kwa Bwana, ni chukizo kwa Bwana.
And God says, those who are froward in their hearts are abomination to the Lord. Are abomination to the Lord.
Uko hapa kwa Mungu, mtu wa Mungu anapewa maneno mema ya kukusaidia, lakini unakuta unayahalifu
In God here, the man of God is given good words to help you, but you are resisting.
au unayahalifu.
Or maybe you are resisting them.
Kuzini ni dhambi, wajikuta uko hapo, wajikuta umefika hapo, wajikuta uko kwa matendo hayo.
Adultery is sin. You find yourself in there. You find yourself in fornication. You find yourself in the same act.
Maana anapohubiri au anapohubiriwa, moyo wako unahalifu, moyo wako unahalifu.
Because whenever it's preaching, or maybe whenever you're preached to, your heart is resisting. Your heart is resisting.
Na kwa kuwa unahalifu, huheshimu hilo neno, hulitambui hilo neno, wakuta huna uwezo, hutapata uwezo, hutapata nguvu ya kupinga huu uovu ndani mwako.
And because you are resisting, you don't honor the word, you don't acknowledge the word, you'll never have the power. You will not get the power. You won't get the power to oppose or resist the evil in you.
Amen.
Amen.
Wajikuta huna nguvu tena.
You find yourself with no tenacity.
Kila wakati wajikuta washindwa, kila wakati wajikuta waangushwa, maana unahalifu pale moyoni.
Every time you're defeated. Every time you're beaten down. Because you are resisting in your heart.
Na Mungu anasema wenye kuhalifu moyoni ni chukizo.
And God says, those who are fraud in their heart.
Na kuhalifu ulianza huko kwa mzazi,
And you started from back in your parents' place.
ulianza kuhalifu huko.
You started rebelling from there.
Mimi ikafikia hata huku kusoma sikutaki, Mungu nisipite.
That's when, even in studies, I never wanted. God, I should not pass.
Na kweli sikupita, sikupita.
And truly, I never passed. I never passed.
Maana hata wakati tutafanya mtihani wenzangu wanasoma, mimi
Because at the time we were seated for the exam, my colleagues were reading.
nilijazia.
I feel for myself.
Mimi nilijaza kujaza tu, sikusumbuka, maana nataka nimalizane na huku kwenda shule.
I just feel up. I never bothered. Because I want to finish up with the school.
Majibu yakatoka, naambiwa mbona wenzako wanaenda wewe ndiye?
The results came. I'm told, why are your colleagues passing, then you're just here?
Mimi najua.
I know myself.
Mzazi akaja kutoka Mombasa akasema, mwanangu, wakati huo ndio shule za private zimeanza, twende nikakupeleke private.
My parent came from Mombasa. She said that time the private school had started. Let's go. I take you to a private school.
Nikamuuliza private ya nini?
I asked her, for what?
Shule ya second.
A secondary school, private school.
Nikamwambia baba, mimi sitaki kusoma, nimefika mwisho, nimechoka na masomo,
I told him, Father, I don't want to go to school. I'm done with this. I'm tired with the studies.
sitaki.
I don't want anymore.
Wataka nini?
What do you want?
Nataka kulima.
I want to farm.
Mzazi alishangaa sana.
My parents were so much surprised.
Angalia chaguo ninayochagua mtoto mdogo.
Look at the choice I'm making here.
Angalia chaguo nililo nalo mtoto mdogo.
Look at the choice I had as a child.
Kwa sababu ya kuhalifu.
Because of rebelling,
Niko hapo tena na halifu ya mzazi waziwazi.
I'm there but rebelling my parent openly.
Namwambia kusoma tena.
I tell him, schooling, I'm done. No for schooling.
Mimi nitalima.
I'll go and do agriculture.
Nitalima.
I'll go.
Baba ananiuliza, utalima mwanangu alimia nani?
My father is asking me, will you truly go and farm for who?
Tena namuuliza swali.
I was asking him a question.
Unasikia mtu wa kuhalifu kukosa heshima?
Do you hear a rebel how he behaves?
Namuuliza, hutakula baba?
I asked him, won't you eat, father?
Kwani hutakula?
Won't you eat?
Umechoka kula?
Are you tired with eating?
Si huwa atakuletea mahindi ukiwa Mombasa?
I'll bring you the maize from Mombasa.
Baba anatingisha kichwa, anashangaa.
My father was shaking his head.
Mwanangu ana nini huyu?
My daughter, what's wrong with you?
Na ndivyo vikawa hivyo.
And that is how it happened, truly.
Amen.
Amen.
Vikawa hivyo.
It happened so.
Mwenye kuhalifu.
A rebel.
Ulihalifu nini?
Where did you rebel?
La Mungu halikai.
The word of God doesn't abide in you.
Huishi kwa la Mungu.
You don't abide in the word of God.
Huendi kwa la Mungu.
You don't walk in the word of God.
Hutunzi hiki kimungu.
You don't keep the godly way.
Kila mara unakuta uko nje.
Every time you're out, every time you're contrary, because you live as a child, rebelling,
Kila mara unajikuta uko kando. Maana uliishi mwana wa kuhalifu. Hapo utaweka gani?
Utaweka neno gani?
Which word will you keep then?
Utaweka lipi?
Which word will you keep here?
Utaweka la nani?
Whose word will you keep?
Na wewe ulikuwa mtu wa kuhalifu, ulikuwa mtu wa kukataa, hukuheshimu, kutambua aliyeniambia hili ni mzazi, aliyeniagiza hivi ni mzazi.
And for you, you were a resistant person. You used to resist. You never honored or recognized. Whoever told me is my parent. Whoever instructed me is my parent.
Utaishi kwa hasara maisha yako.
You lived in a loss all in your life.
Kuna mtu unayempokea, umeolewa, hupokei hata mtu, uko shule, hupokei hata mtu, umeenda university, mzazi anaona mwanangu yuko darasani.
There's no one you receive. You're married. You don't receive anyone. You are in school. You don't receive anybody. You go to the university. Your parents sing you in class.
Umetoka huko kwa university, umekuja Nairobi kwa mengine yenyewe.
You leave the school. Then you come to Nairobi for your own fun.
Lazima umepewa kuhalifu yale ambayo ni ya kukuokoa maisha yako, yale ya kukuokoa maisha yako.
Now, you've been given to resist and rebel. Whatever that was meant to save in your life. What was to save?
Ukamilifu ni kule kusikiliza la Mungu na kufuatana nalo na kukaa kwa hilo na kuenenda hivyo na kutenda vile ninataka.
Fulfillment, listening to the word of God and pursuing it and abiding in the same and working in that way and executing how it wills you to.
Lakini wajikuta huwezi kwa sababu ya uhalifu, kwa kule kuchukiza Mungu.
But you find yourself, you can't because of this resistance for offending God.
Na ulianza kumchukiza tangu kwenu, kwa kule kukataa la mzazi, kwa kule kupinga la mzazi, ukawa mhalifu.
And you started abominating him from your resisting your parents' issues and opposing your parents. You are so rebellious.
Leo waingia kwa mambo ambayo si haki yako, wajiingiza kwa hali ambazo si zako, zisingekupata kama ungetulia na kushika la Mungu.
Today, you get to think that are not right for you to get in. You get to very confusing issues. It wouldn't have got to you if you would have listened to the word of God.
Wajikuta ni mtu wa kuhalifu.
You find yourself, you're one who rebels.
Mhubiri akinena, wewe umeketi kama wasikiliza, lakini hata huko pamoja naye una maneno unayenena, ananena na wewe wanena.
When the preacher is speaking, you are seated as if you're listening, but you're not together with him. The words you're speaking, he's speaking, then you're speaking to.
Kuhalifu moyoni, wamchukiza Mungu.
Rebelling in your heart and abominating God.
Watu wakaambia twende kuomba, huna hata la kuomba, hata huelewi amefundisha nini, hata huelewi amehubiri nini, kwa sababu hukuweza au hukupenda kuenenda katika ukamilifu, kutenda lile la Mungu.
When we say we go for prayers, you don't have a word to pray upon. You don't understand what he taught. You don't understand what he preached for because you are not able or you never loved to walk in completion, executing that of God.
Tusome Waibrania mlango wa 12 kifungu cha 7 ili nipate kumaliza.
Let's read Hebrews 12:7, that I may wind up.
Kila anayelidharau neno anajiletea uharibifu.
Everyone despising the word brings himself destruction.
Ndiyo maana hukai kwa yale maneno, ndio na uko kwa Mungu, lakini mtu wa kudharau ukajiletea uharibifu, uhalifu kaingia ndani mwako.
That's why you don't stay in the words and you are in God. But one who despises, you brought yourself destruction. Rebellion came unto you.
Huna nafasi na la Mungu la kukuokoa, huna nafasi na la Mungu la kukuponya, huna mtu anayetaka kukusaidia
You don't have a chance with the word of God in your heart anymore. You don't have the chance with the word of God in you. You don't, because one who is there to help you, however you listen to him, you say he is warning me like who?
hata ukamsikiliza. Unasema ananionya kama nani? Ananiambia kama nani?
He is telling me like who?
Ananisimamisha hapa kama nani?
And raising me here like who?
Mtu ambaye hakuheshimu amri za Mungu, ulizikataa kwa
One who never honored the commandments of God. You rejected them
njia mbaya.
in a very bad way.
Tusomee kama umepata.
Read for us if you've got the verse.
Ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahili Mungu awatendea kama wana. Maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye? Basi kama mkiwa hamna kurudiwa, ambako ni fungu la wote, ndipo mmekuwa wana wa haramu ninyi, wala si wana wa halali.
If ye endure chastening, God dealeth with you as with the sons. For what son is he whom the Father chasteneth not? But if ye be without chastisement, whereof all are partakers, then are ye bastards and not sons.
Ni kwa ajili ya kurudiwa.
It's because of being reproved.
Hii ni lugha ya Biblia. Hii ni lugha ya Biblia.
This is a biblical language.
Lakini hiyo ili uelewe vizuri, inasema ni kwa ajili ya kuonywa ndipo utafaa Mungu awatendea kama wana,
But for you to understand better, it says for the sake of warnings, that's only be worthy God to make you sons.
ili uwe mwana mwema, iwe ile mwana wa kufaa, ili ufaike maishani mwako, uwe mwana uliyeonyeka, uwe mwana uliyekubali maonyo.
For you to be a good child, for you to be a worthy child, for you to prosper in your life. Be a child who receives the warnings. Be a child who embraces the warnings.
Ndipo kinasema ni kwa ajili ya kurudiwa Mungu awatendea kama wana.
That's when it says, it's because of warnings God does you as children.
Maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye?
Because which child who is not reproved by the parent, the conditions you have, the life you have, it doesn't mean you are not warned.
Hali ulizo nazo, maisha ulionayo, si kwamba hukuonywa, si kwamba hukukanywa, si kwamba hukukaripiwa, lakini lilikuwa lako ni lako,
It doesn't mean you are not like, it doesn't mean you are not reproved. But you only lean on your understanding.
lilikuwa lako ni lako, ukakataa kurudiwa na mzazi.
You only lean on your understanding. You rejected to be ridiculed by your parent.
Kule kukataa neno na kule kuhalifu neno, ulikuwa wakataa haya ya mzazi ambaye anatoka kwa Mungu.
Rejecting the word and rebelling the word. You are rejecting your parents' words that come from God.
Sasa ulipokataa kurudiwa, Mungu anasema hukufanyika mwana, hukuwa mwana, hukupendeza mzazi, hata Mungu pia.
Now, once you Refuse to be reproved, God says, you are never made a child. You are not a child. You never please your parent, even God too. So then, through refusing to be reproved, the Bible says, now once you refuse to be reproved, which is a fault for everybody, then now you are a bastard child and no longer a legitimate child.
Sasa kwa kukataa kurudiwa, Biblia inasema sasa ulivyokataa kurudiwa, ambalo ni fungu la wote, ndipo sasa umekuwa mwana wa haramu, wala si mwana wa halali. Mimi wapendwa, nikawa wa haramu.
Brethren, I was a bastard child.
Angalia maombi niliyoomba, mwana asiye wa halali hata kwa Mungu.
Now look at the prayers I conducted. One who is not a legitimate child to God himself.
Angalia hali nilizozipata, kumdanganya mzazi, haramu zenyewe.
Look at the conditions I encountered, lying to my parent. Bastardhood.
Mwana wa haramu ni kama huyu mzazi simujui, lakini kwa sababu ya kukataa ya mzazi, maonyo ya mzazi, kuagizwa na mzazi, mimi nikakataa.
A bastard child. As if the parent, I know him not. But because of rejecting my parents' issues, my parents' warnings, being instructed by my parent, I refused.
Biblia inasema basi kama ninyi hamukutaka kurudiwa, ambalo ni fungu la wote, ndipo ninyi mmekuwa wana wa haramu, wala si wana wa halali, wala si wana wa halali.
The Bible says, now if you never wanted to be reproved, which is a fault for everybody, that's when you too, you are bastard children and no longer legitimate children. And not legitimate children.
Wataka kufaulu kama mwana, wataka upate kama mwana, wataka ukiombea upate kama mwana, lakini haiwezekani kwa sababu hu mwana wa halali, hu mwana wa haramu, hu mwana wa haramu.
You want to prosper as a child. You want to receive as a child. You want to be prayed for and receive as a child. But it can't happen because you are not a legitimate child. You are a bastard child. You are a bastard child.
Hilo ndilo neno katika mtumishi wake Mungu amenipa.
That is a word in his servant God has given me.
Tutaenda kuliombea, umwambie kule kudharau, alafu nikajiletea mabaya, nikajiletea shida, nikajiletea magonjwa, nikajiletea kutofaulu.
We'll go and pray for. Tell him, despise him. Then I brought myself evil. I brought myself problems. And brought myself sicknesses. And brought myself failures.
Ni kwa sababu sikutaka kuonyeka, sikutaka kuwa mwana, wala sikuwa mwana, maana nilikataa kule kurudiwa.
It's because I never wanted warnings. I never wanted to be a child. Neither was I a child. Because I refused to be reproved.
Kataa kule kurudiwa.
I refused to be reproved.
Soma tena, ni kwa ajili ya kurudiwa, na wewe hukupenda na mimi sikupenda, ni kwa ajili ya kurudiwa.
Read for us again the same. It's because of being reproved. And you never loved. And I never loved. It's because of being reproved, God does unto you as children.
Mungu atendea kuwa kama wana. Ukakataa kuwa mwana.
You refuse to be a child.
Hata leo maisha ni ya juu juu, vile unavyotaka haviwi, vile unavyotaka hayaendi hivyo.
Even today, the life is so shaking. How you want doesn't happen. How you expect it doesn't happen that way.
Maisha yanagawanyika na wewe enda kwingine.
Things are so scattered on your way.
Ulikataa kuwa mwana wa halali.
You refuse to be a legitimate child.
Tusomee.
Read for us.
Ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili, Mungu awatendea kama wana. Maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye? Basi kama mkiwa hamna kurudiwa, ambako ni fungu la wote, ndipo mmekuwa wana wa haramu ninyi, wala si wana wa halali.
If ye endure chastening, God dealeth with you as with sons. For what son is he whom the Father chasteneth not? But if ye be without chastisement, whereof all are partakers, then are ye bastards and not sons.
Mungu ndivyo anasema hivi.
That is how God says.
Amen.
Amen.
Ni kwa ajili ya kurudiwa, ni kwa ajili ya kurudiwa.
It's because of being reproved. It's because of being reproved.
Mimi nikawa kwa ajili ya neno hili, kuonywa sipendi, kuambiwa neno sipendi, ni ukinionya nachafuka, nikawa ukinionya nachafuka, sipatani na kuonywa, sipatani na kurudiwa.
I, for me, because of this word, I never wanted to be warned. I never wanted to be told anything. And you warned me I'm violent. When you warned me I could be violent. I never wanted to be reproved.
Lakini Mungu aliwanisaidia kumsikiliza missionary na kujieleza vile nilivyoishi vibaya na mzazi wangu.
But when God helped me to listen to missionary and telling myself how I lived with my parent, I thank God.
Nashukuru Mungu, leo maonyo au onyo inapata nafasi, lakini niliishi mwana wa haramu, sikuwa mwana wa halali.
Today I have a warning. I have a warning. A warning as a chance in me. But I lived a bastard child. I was not a legitimate child.
Niliishi mwana wa haramu, niliishi mwana wa haramu.
I lived a bastard child. I lived a bastard child.
Hilo ndilo neno wapendwa, tutamlilia nalo Mungu apate kutusamehe, apate kutuokoa, aturudishe tuwe wana wa halali.
That is the word, brethren. Will cry God to, that he may forgive us and save us. To return us back, that be legitimate children.
Amen.
Amen.
Mwana wa haramu kwa kukataa kurudiwa.
A bastard child, rejecting to be reproved.
Basi kama hamuna kurudiwa, ambaye ni fungu la wote, ndipo mumekuwa wana wa haramu.
So if you are not reproved, which is a fault for everybody, that's when now you are bastard sons.
Sasa umuombe Mungu.
Now pray to God.
Tunaenda kuomba.
We are going for prayers.
Wajua mwenyewe vile ulivyoishi kwenu, vile ulivyokaa na wazazi wako, waelewa katika maisha yako, hata ufike hapo ulipofika ulienda vipi.
You know yourself, how you lived in your home, how you stayed with your parents. You understand in your life where you are right now. How did you move around?
Na je, unapatana na Injili?
And right now, do you concur with the gospel?
Wakubali maonyo ya Injili?
Do you accept the warnings?
Wakubaliana na Injili?
Do you concur with the gospel?
Mwana wa haramu atatoka hapo yuko kinyume na Injili, anaenda kinyume na Injili, anafanya kinyume na Injili, anaishi kinyume na Injili.
A bastard child will live there contrary with the gospel. He goes contrary to the gospel and doing contrary to the gospel and living contrary to the gospel.
Amen.
Amen.
Lakini Mungu aliye ndani ya mtumishi wake.
But God, who dwells in his servant, wants that we may recover and start a crusade, being legitimate children, and have a good chance to listen to the servant of God in all is given for our sake.
Anataka tupone, tuanze mkutano wetu tukiwa wana wa halali na tuwe na nafasi njema ya kumsikiliza mtumishi wa Mungu kwa yale yote aliyepewa kwa ajili yetu. Mungu ametaka tutoke kuwa wana wa haramu tuwe wana wa halali, ili injili inapotuonya inapata nafasi.
God has wanted us to live from bastardhood and be legitimate children, so that when the gospel comes, it gets a chance.
Injili inapotuonya inaingia inapata nafasi, inapata nafasi, kwa sababu tumepona kuwa wa haramu.
When the gospel is warning us, it gets a chance. It gets a chance. Because we've recovered from being bastard children.
Naomba ndugu zangu tusimame.
I ask you, brethren, we stand up.
Naomba tusimame.
We all stand up.
Naomba tusimame kwa jina la
We all stand up.
tufunge macho.
Well, let's close our eyes.
Asante Mungu wa baba missionary, ndani ya mtumishi wako Bwana. Ninakutukuza Bwana jioni ya leo, kwa sababu Mungu wa rehema ni wewe ambaye Bwana umeona kanisa lako, umeona watu wako Bwana, umeona ndugu zangu wote Mungu hawajaweza kufanyika wana wa halali Bwana, kwa sababu walikataa kule kuonywa, walikataa wazazi, walijiepusha na yale ya mzazi Bwana. Ndio maana unasema wamekuwa wana wa haramu, si wana wa halali. Samehe Bwana Yesu, samehe kila mmoja Bwana anapokujia kukuomba wewe, Mungu wa mama mwanzilishi, enda Bwana ukaokoe, enda ukasamehe, enda ukafute huo uharamu ulio kwa ule ndugu, ulio kwa ule dada, ulio kwa watu wako Bwana, enda ukaondoe, enda ukaponye kwa kinywa chake Baba atakapokulilia Bwana, muokoe, muondolee uharamu, umjalie Bwana kuonyeka ili awe mwana aliye wa halali, na jina lako Mungu lipate kutukuzwa katika maisha yake, maana hayo ndiyo mapenzi yako. Asante Bwana Yesu, nakushukuru maana utatenda hivyo. Ndugu zangu, kwa jina la Yesu, hivyo ndivyo tunaenda kuomba.
Brethren, in the name of Jesus, that way you are going for prayers.
Umesikia yote ambayo nimekushuhudia, vile mimi nilivyoteseka kwa kukataa kuonyeka, nikawa mtu wa kuhalifu neno na nikawa mtu wa kudharau, nikajiletea mabaya.
You've listened to all that I've testified to you. How I suffered, rejecting to receive the warning. I was rebelling the word, and I used to despise. I brought myself evil, and that's not only what I testified.
Na si hayo tu niliyokushuhudia, nilijiletea mengi tu, maana nilikataa na yale ya kunifaa, ya kunisaidia, ya kunifanya niwe mwana wa kusaidia mzazi, tena wa kufaika maishani mwangu, lakini nikakataa kwa kudharau na kuhalifu.
I brought myself a lot because I refused with what was there to benefit me and help me and make me be a child through helping my parents and again to succeed in my life. But I refused through despising and rebelling.
Lakini Mungu aliponijalia kutengeneza hayo na kukubali, Mungu akaniponya kule kuwa mwana wa haramu na kuniumba upya.
But when God enabled me to amend all that and accepting, God healed me, being a bastard child and creating me afresh.
Hata leo saa hii Mungu anataka akuumbe, akuponye kule kuwa mwana wa haramu.
Even today, right now, God wants to create you and heal you, being a bastard child.
Naomba kanisa tuombe kwa jina la Yesu.
I ask, we pray in the name of Jesus.
Tumulilie Mungu atuponye kule kuwa wana wa haramu.
Let's cry to God, being bastard children.
Asante Bwana, natukuza jina lako Bwana kwa rehema zako na upendo wako. Maana Mungu umetuona, tumekaa mbele zako kila tumekaa kila tumekaa kwa mbele zako. Natukuza jina lako kwa kuwa Bwana maisha yetu, tumeona maisha yetu, tumeona kila tumekuwa Bwana, maana hali hatuwezi hatuwezi kwa sababu Bwana ya Tukae ndugu zangu.
Let's sit down, brethren.
Mungu awabariki sana.
May God bless you so much.
Mtumishi wa Mungu, nashukuru sana.
Thank you.
Mungu akubariki sana. Shukuru sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila lenye pumzi lafaa kwa mafundisho.
Everyone with a breath is beneficial for the teachings.
Ulitoka kwenu
You came from your home
ukasema umesikia mwito wa kuokoka, umesikia mwito kusaidia mwanzilishi kazi,
and said you've had a calling to be saved. You've had a calling to help the founder of this work.
lakini unajikuta uko humu kuokokani ulikochagua mwenyewe, kuna mashindano ndani, kuna mbona ndani, kuna panini ndani, na sio lengo lilokuleta hapa.
But you find yourself right here, where you chose yourself. You are arguing inside. You are questioning in you. You have so many queries with you. And that's not the aim that brought you here.
Kumbe ni tangu kule ulihalifu neno la mzazi,
So the genesis is from your home. You rebel your father's or your mother's issue.
ukataa kurudiwa tangu kule.
So you never wanted to be reproved from back in the village.
Na ni kweli, maana hata mimi nilijikuta hapa hapa
And it's very true. I also found myself right here.
hapa hapa hapa, naona missionary haendi sawa,
Right here. I was saying missionary. He doesn't go right.
anaonya wandugu, lakini anasema angewavuta kando hawa.
He's warning brethren, but I feel he would have singled them out at least. Really.
Ndio nikafika mahali nikawaza, nilikuja kushindana hapa.
That's why I got to a point and thought, did I come to argue here?
Amehubiri, amefika kwa neno langu, nasikia nimeachana yeye mhubiri.
He preaches and gets to my issue. I feel like parting away with him.
Ndio akaniambia rudi kule kwa babako,
That's when he told me, go back to your father.
wahalifu neno hapa, si mimi unayenipinga, ni kule ulihalifu tangu kule.
You are rebelling the word here. You are not resisting me, but back to your parents. You rebel from back to your parents.
Haya chuki hapa kwenye tunafundishwa kupendana, lakini wewe wahalifu wachuki hata jirani yako, ndugu wakupendaye, lakini wasikia chuki hata mwazia visivyo.
Now, hatred where people love one another, but you are rebelling and hating your neighbor. A brother who loves you, but you feel hatred and think ill upon him where love is taught.
Mahali panafundishwa upendo, una halifu la Mungu, si hapa.
You are rebelling the word of God. Normally it's not here.
Kuna mtu ambaye si haki ulimchukia tangu kule,
There's one whom you hated back in the village.
ndio hata hapa napo unakuwa mhalifu.
That's why here too, you become a rebel.
Oh, ni kweli.
Okay, so it's very true.
Amen.
Amen.
Basi tumeokoka.
So I've been saved.
Kwa hivyo tunamshukuru Mungu wetu.
So we thank our God.
Roho wa Mungu anatupenda kila wakati.
The Spirit of God loves us every time.
Na kama wewe umesikiliza na uende utafakari, utaona wokovu mwingi sana kwa hilo.
And if you listen, then you go and meditate. You'll see a lot of salvation.
Uende kukaa alafu utafakari hilo neno.
Go sit and meditate the word.
Leo ni mhalifu hapa kwa Mungu.
Today I'm a rebel to God.
Nilifuata uhalifu hapa.
Where did I get this rebellion from?
Manunguniko, mbona, kwa nini, chuki, kulaumu, sio yalinileta hapa.
Murmuring, questions, and how did it happen? Hatred in, blaming around. This is not what brought me here. No, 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 no.
Tangu nilihalifu kutoka kule.
You must have rebelled from back in your home.
Utaona ona wokovu mwingi mwingi mwingi.
You will see a lot of salvation coming in.
Niwe mwana wa haramu hapa kuokokani, maana siendi sawa na yale ya Mungu.
I be a bastard child in salvation because I'm not moving right with God.
Tangu kule kwa baba na mama.
It's back from my parents.
Ndio mimi nikamfuata mtumishi wa Mungu mwenda zake Emmanuel Kea Mzungu.
That's why I follow the servant of God, the late Emmanuel K. Mzungu.
Namwambia,
I told him,
bwana wewe mtu wa amani saa yote, ukionywa umeonyeka tayari.
why are you so peaceful every time you receive warnings very well?
Kanambia arudi kwa babako na mamako.
He told me, go back to your father and your mother.
Kajikuta ni kweli.
And it was very true with me. When I saw him, he's not moving right.
Nilipomuona haendi sawa, hakuna onyo aliniona, nikamuunga mkono.
There's no warning I received from him.
Sasa nikasema, nikawaza moyoni, nilikuja hapa kushindana?
So I thought in my heart, did I come here to argue?
Hapana.
No.
Nilikuja hapa kunung'unika? Hapana.
Did I come here to murmur? No.
Sasa nilikuja hapa natafuta kuokoka.
I came here seeking salvation, right?
Mbona haya kuokoka leo kwangu yanakuwa chukizo kwa nini?
Why today am I offended with what is meant to save me?
Nilikuwa mhalifu tangu kule.
I was a rebel from back at home.
Nilikuwa mwana wa haramu tangu kule.
I was a bastard child from back at home.
Amen.
Amen.
Ndio nimekuambia jioni ya leo utatoka kitupu.
That's what I've told you this evening. You won't live in vain.
Utatoka nani?
You live with salvation.
Wokovu. Na ni wokovu.
And you've been saved.
Waomba tusimame.
I ask you to stand up.
Na hivyo ndio tumeanza Pasaka.
And that we've started our Easter.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tumeanza hivi.
We've started that way.
Sisi tumeanza tayari basi.
We've already started that way.
Maana Jumatano tuko hapa tena.
Because next Wednesday we'll be here again.
Na tumeendelea.
Moving on.
Jaliwa kupokea, na kwa sababu tumepona uharamu, tumekuwa wana wa halali, basi tutajaliwa kupokea zaidi na zaidi na zaidi.
If you're able to receive, and because we've recovered from bastardhood, we are legitimate children right now. So you'll be able to receive more and more and more.
Kwa hivyo nawaomba tufunge macho
We close our eyes,
na dada mmoja atufungie ibada kwa maombi.
and one sister to close with a prayer.
Hakuna Mungu kama wewe. Ni neema yako tu Bwana, hatungestahili hata kuwa hapa Bwana, lakini ni neema yako, ni huruma zako, kwa sababu uliona Bwana tulihalifu tangu mwanzo, lakini jina lako liinuliwe ndani ya mtumishi wako Bwana. Kwa neema tu Bwana umetusaidia tuko hapa, bali kwa kuweza kusikiza ili tupone Baba. Asante kwa neema yako, asante kwa huruma zako Bwana. Uinuliwe Mungu wa mwanzilishi Bwana, unastahili sifa Mungu wa Ibrahim na Isaki na Yakobo, hakuna kama wewe Mungu wa mwanzilishi Bwana. Uinuliwe Bwana. Asante kwa jioni ya ukombozi, tunainua jina lako kwa ajili ya mtumishi wako Bwana. Usimpungukie Bwana mtumishi wako, mwokoe na kila neno baya Bwana, utufumue kwa amani Bwana, tukaendelee Bwana kutukuza jina lako, tukaendelee Bwana kusikiza, tukaendelee Bwana kukufuata wewe ndani ya mtumishi wako Bwana. Tusaidie kwa yote ambayo Bwana tumesikia, endelee kutusamehe na kutustiria kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana. Jamii ya mwanzilishi endelee kuwafunika Bwana, kuwapa nguvu na kuweza Bwana kutukuza jina lako. Asante, unaweza Mungu wetu. Tunaamini Bwana utaendelea kutusaidia na tupumua kwa amani, ili tukatukuze jina lako, jina lako likaonekana katika maisha yetu, mataifa wakaseme kweli tumeitwa kwa jina lako, kwa jinsi utakavyokuwa umetufunika, umetusamehe, umetusaidia. Asante Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante kutenda kutimiza, na ni kwa jina lako Mwokozi wetu.
Amen.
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 Asante Bwana Yesu.
Hallelujah Bwana. Asante Yesu.
Mungu wetu atubariki sana sote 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 sote.
Amen.
Amen.
Yakupasa uwe nao uaminifu. Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Ili uweze kutenda haki, yakupasa